Pia ninaye shekhe mwenzangu ambaye tunasaidiana naye sana kwa mashirikiano, Sheikh Ali Kitengo. Huyu ni shekhe wa kata ya Chanika. Alhamdulillah, madamu nimepewa kazi ya kuwapanga wazungumzaji, manake hili ndo lengo la maulidi. Maulidi kuna pambo na kuna jambo. Pambo ni we mwenyewe ulivyojipamba kuvaa kwako, na pia zile kasaidi nai zile ndo pambo la maulidi. Lakini jambo lenyewe ndo hili hapa sasa. Manake kama ni mnada umeitiwa hili, kila tutakayemuita tungeliomba atoe kilma. Kwa hiyo nilikuwa naomba shekhe wangu Ali Kitengo japo kwa dakika 5 asafishe safishe njia kabla hatujawakaribisha wageni wetu rasmi. Hii ndo itakuwa itifaki tumeizingatia. Ali Kitengo, bila kupoteza muda nikukaribishe useme na Waislamu wa eneo hili na wageni wa eneo hili nini malengo yetu. Alhamdulillah, karibu sana, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi liqa'illah. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alayka ya Nabiyallah wa ala alika wa ashabika ya Nurallah. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya katika usiku huu, tukawa katika miongoni mwa wale ambao tumechaguliwa mahala pazuri pa kukusanywa. Mikusanyiko iko mingi kwa hakika, na ukitaka kuliamini hilo, ukitoka hapa sasa hivi, kama unaelekea mjini, unaelekea wapi, mabarabarani utawakuta kuna watu wapo katika viamu vyao, yani qiyamu laili, lakini mahala walipokusanyika si mahala pazuri. Sisi ametuchagua Mwenyezi Mungu kuja kujumuika mahala hapa pa kumtaja na kumsifu na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya Bwana Mtume Muhammadin. Maneno ni mafupi sana niseme, kwa kuwa nimetakwa niseme. Katika maumbile yetu tulivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeumbwa katika mtindo ambao ndani yake kuna mambo ya kujifunza. Yani Mungu alikuwa anao uwezo wa kutuleta hapa duniani, kutushusha kwa mkupuo mmoja, yani Abedi, Juma, Joni, Josefu, Mariamu, Hadija, Paulina, wote wakashushwa kwa siku hii moja tu, pasipatikane mwingine kutangulia na mwingine kuchelewa. Hilo liko ndani ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kwa nini kuna wengine watangulie na wengine wachelewe waje baadaye? Liko somo. Lakini kupitia hilo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuletea mafunzo mazuri sana. Kwa kuwa hayo ni maumbile yetu, hatuwezi kulingana. Yani lazima kuna watu watangulie na wengine wachelewe. Kuna kutangulia kwa aina nyingi tu. Kuna mwingine anaweza akawa amemtangulia mwenzake kwa uwezo wa mali, mwingine yuko chini kiuwezo. Na inawezekana mwingine akawa amemtangulia mwenzake kwa uwezo mkubwa wa kiilmu, mwingine akawa hana uwezo kama yeye. Na mwingine inawezekana ikawa amemtangulia kiumri, yeye hana umri kama wa huyo mwenzake. Lakini inawezekana mwingine ikawa amemtangulia mwenzake kicheo, yeye hana cheo kama hiko cha mwenzake. Sasa viko vitu viwili katika maumbile ya kawaida ya kibinadamu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vitu viwili hivyo alipoviona akavitolea dawa, akasema tawadhu hatta la yabghiya ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahadin. Rawahu Muslim. Katika hadithi hii Mtume ametufundisha ndani yake kuna dawa, lakini akatuelekeza maradhi yetu sisi hapo hapo. Dawa ni hii ya mwanzo ya tawadhu, huyu ndio sifa kubwa ya Bwana Mtume Muhammadin, tawadhu. Lakini maumbile yetu yakoje? Pale aliposema hatta la yabghia ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahadin, maana yake yasema nyenyekeaneni, fanyianeni tawadhu'i, musharaka hiyo. Yani maana yake kila mmoja ana nafasi ya kufanya tawadhu'i kwa mwenzake, ili iweje? Ili isitokezee mmoja yoyote akafanya uadui kwa mwenzake, hata la yabghia ahadun ala ahadin, ili isitokezee kwa mmoja yoyote akafanya uadui juu ya mwenzake. Hiyo ya kwanza ya bagha i'tada, ni tafsiri nyingi, lakini moja ni hiyo. Lakini vile vile wala yafkhara ahadun ala ahadin, wala asijifakharishe mmoja yoyote juu ya mwenzake. Haya ndio maradhi yetu. Kwa maumbile yetu tulivyotofautiana na maradhi yetu yameguswa humo. Maradhi yetu sisi, yule mtu aliyetanguliwa na mwenzake, ima kwa yale niliyoyataja, iwe cheo, iwe ilmu, iwe itakavyokuwa, yule aliyetanguliwa nafasi yake anakuwa katika sehemu ya uadui, kumfanyia uadui yule ambaye anacho, kwa sababu yeye hana. Huyu ni adui. Lakini yule ambaye mwenye nacho, moja katika tabia zake za kimaumbile ni kujifaharisha kwa yule ambaye hana. Sasa haya yote yanaweza yakaleta mgogoro mkubwa na yakaporomosha amani kwa watu, lakini pia yakaleta chuki. Mtume Muhammadin katoa dawa ili yasipatikane hayo. Dawa watu kudumu na sifa Ya kunyenyekeana. Yani maana yake hivi, kila mmoja ajiweke katika levo ya kawaida kwa mwenzake, ajione yuko sawa, yule alionacho ajione yuko sawa na yule ambaye hana, na yule ambaye hana ajione kwamba mbona wanafanana na yule mwenzake ambaye anacho. Basi akijiona hivyo maisha yatakwenda vizuri. Kwa hiyo ni katika moja ya sifa za Bwana Mtume Muhammadin, kazionyesha kivitendo, ni tawadhu. Wakati hautoshi, lakini ni waombe Waislamu, ujumbe wangu kwa dakika hizi 3-4, tuwe na tawadhu. Tawadhu itatufanya tuheshimiane. Tawadhu itatufanya tuishi vizuri. Tawadhu itatufanya tunyanyuliwe daraja. Man tawadhaa rafa'ahu Allah. Tunanyanyuliwa daraja kwa tawadhu. Yani mtoto awe na tawadhu kwa mzazi wake ili asiwe jeuri. Baba na yeye anakuwa na tawadhu kwa nafasi yake ili asimuonyeshe fahari sana, badala yake amfundishe sana. Hivyo hivyo mwalimu afanye kazi hiyo kwa mwanafunzi wake, mwanafunzi afanye kazi hiyo kwa mwalimu wake. Hapo mambo yatakaa vizuri na yatatangamaa. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hadhara kama hizi, basi tuonyeshe hizo hali, lakini pia iwe ni sehemu ya maisha yetu tawadhu, ili kila mmoja anapokaa basi aone tawadhu ndio msingi mkubwa katika maisha yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khaira. Alhamdulillah, tushukuru sana kwa kilma alichokitoa shekhe wetu wa kata ya Zingiziwa, na ametuhusia sana tuwe na tawadhu. Tawadhu ndio iliyorufaisha watu wengi sana, na itosheke kuwa sisi watu wa kitarika, hiyo ndo nguzo yetu kubwa ya kulinda tarika yetu, pamoja na kufikiria yale malengo tunayoyatafuta ya kuupata uongofu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakubwa zetu wa kitarika waliheshimiana sana, ukianzia kwa kina Rufai, kina Abdul Qadir Jailani, kina Ahmad Badawi, wote hawa kila mmoja alimuheshimu mwenzake na akaonyesha tawadhi. Kwa sababu hiyo ili afikirie yale matukufu.